Wa afya kabisa.
Mapema kabisa, naona mnaendelea na shamra
Mapema mapema mapema, tuko moto bana. Tuko moto.
Nasikia wana Simba mmefurahi kisa watani wenu hawajafuzu. Ni kweli?
Hilo ni kweli. Hilo ni kweli na kitu ambacho kilitabiriwa mapema. Nadhani unasikia hata manabii hao walisema kwamba ipo timu moja haitofuzu. Sasa hii kitu ambacho kimetabiriwa mapema. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana swala hili na imezilisha ukubwa wetu kwamba sisi ni wakubwa katika Afrika kuliko ni wao. Sawa.
Tulichukulie hili hapa. Amefuzu Simba. Livae taswira ya Simba hajafuzu, yakamefuzu Yanga. Barabarani ingekuwaje?
Yaani kama sisi tusingefuzu wangefuzu wao. Ah, sio kweli. Kwa sababu kitu hakijategemewa.
Ndio maana tunazungumza tuvae ule utaswira. Hajafuzu Simba, amefuzu Yanga. Barabarani na mitaani ingekuwaje?
Kwani kwa sasa hivi mpaka sasa hivi wewe unavyoona barabarani kuko vipi?
Wana Simba kama mmezoeleka hivi. Kufika robo finali ni kama mazoea.
Ndio maana nikakuuliza hivyo kwa sababu si kwetu kitu cha kawaida. Lakini kwa wao saizi wewe toka nani mechi imeisha mpaka leo umeshaona jezi ya Yanga ngapi?
Ukipita uzioni.
Uzioni. Basi ndio kwao kile kitu kilikuwa kigeni, saizi wangekuwa wameenea umote. Lakini kwa sisi kitu cha kawaida tunatuona kama hivi nani.
Na
Na tumefurahi na hivi leo tunafungua na kesho tunafungua tawi letu hapa. Umeona? Tawi kubwa ili Chamazi. Tawi kubwa sana katika Chamazi nzima kutafuta tawi letu kuna kubwa. Lion King inaitwa. Umeona? Tuna furaha. Nadhani leo tutakesha hapa. Leo tunamkesha Ijumaa kuamkia Jumamosi, kesho ya ufunguzi.
Au mnaimba tu hapo ubao.
Leo usiku kucha na wakina mama wako tayari hao kwa kila kitu.
Muone kama mnawakera.
Hicho ndio kawaida yetu.
Kuna watu majirani huko mtakuwa mnawakera.
Tunawakaribisha. Tena waje na jezi zao. Sio tunawakaribisha, sio nani, waje na jezi zao kesho hapa. Waje na bila kadi bila nini. Waje na jezi zao, umeona? Waje hapa kilichokuwepo na nani? Tujue watapata.
Bwana, tuanzie hapa baada ya Simba Sports Club kufuzu katika hatua ya robo finali. Wana Simba, hii ni kama kawaida yenu kufanya hivi. Matarajio yenu kuiona Simba kwenda nusu finali ama mtaendelea kuishi na kauli ya nabii aliyeizungumza mchungaji aliyomwombea Prince Mpumelelo Dube, itafika mbali mbali tena mbali sana?
Hilo ni kweli. Yaani kwa sasa hivi kwa Simba inavyoiona tunacheza Super Cup. Nadhani Super Cup unaelewa? Super Cup unaelewa? Ni bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa. Kwa Simba inavyoiona mimi tunacheza Super Cup. Tunacheza finali ya Super Cup.
Mzee, kuna majiant huko kina Zamalek na RS Berkane.
Kuna bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa.
Ndio huko kwenye shirikisho kuna RS Berkane na kina Zamalek.
Wote weupe tu kwetu. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona kipingamizi cha sisi kushinda kucheza finali. Tuko vizuri.
Na Simba mnatamba hivi kiasi hicho?
Vizuri. Japokuwa kauli ya kocha wetu anatuambia kwamba anatengeneza timu. Sawa, lakini kwa sisi kwa wana Simba tumeridhika na ile timu. Yeye bado anatengeneza timu. Lakini sisi tumeridhika na ile timu.
Kwa nyinyi mnataka timu kama ile au bado Au bado mnaishi na ndoto za kocha?
Tunataka timu.
Mnataka zaidi ya pale.
Tunataka?
Mnaishi na ndoto za kocha, mnataka zaidi ya kile mnachokiona uwanjani.
Wapi? Mimi mpaka sasa hivi siona mapungufu katika Simba. Idara zote.
Ila mwalimu anaona.
Ngoja nikwambie, kwa sababu leo Simba hii ya sasa hivi kila mchezaji ana mbadala wake. Leo hii unamtoa anaumia Mohamed Hussein, kuna mbadala wake Nauma. Anaumia Kapombe, Kijili yupo. Sawa, unaelewa? Pale katikati ndio usiseme, pale katikati si ile tunachafua yoyote pale anacheza. Tuna watu wengi katikati, watu kwa chini ya 6 wako pale katikati.
Hamza na Chef Malone.
Hamza, Che Malone, sawa. Na bado kuna watoto wengine wanachipukia, nadhani wapo hapo. Lakini sasa ukitoka hapo ukisogea tena katikati zaidi kuna viungo pale ndo kabisa yoyote anacheza. Umeona? Na tuna forward wazuri, tuna Mukwala, tuna Ateba, ushaona? Tuna mawinga mazuri, tuna Mpanzu, tuna Kibu Dennis. Nadhani unamjua mkandaji. Yaani ukitaja nani Kibu Dennis mkandaji, yani roho za Yanga zote za nani? Yaani ukimtaja huyo mtu, Yanga wote wanaumia. Yaani ukitaja ile neno Kibu Dennis mkandaji, ya wanaumia kwa sababu Diarra anamjua. Yaani hakuna kipa katika Afrika hii ambayo Kibu Dennis hamjui. Hamna.
Hakuna?
Hakuna kipa ambaye Kibu Dennis hamjui.
Shughuli gani hiyo?
Shughuli anaifanya ndio maana tukamuita mkandaji. Nadhani juzi umeona. Sawa. Waarabu wamejaribu kuweka nani mipaka, umeona? Lakini kaangalia kafungua. Umeona? Kwa hiyo yule tuamini kwa hilo. Anapiga sehemu yote, anafunga kwa vichwa, anafunga kwa mguu, vyote anafunga. Umeona?
Mimi nataka tulizungumzie goli lile ambalo alipiga pasi ya assist ya kisigino Elie Mpanzu na Kibu Dennis akakanda mkwaju mzito kweli kweli. Ulimshinda mlinda mlango wa CS Constantine.
Ni goli la namna gani na mmelipa thamani wana Simba?
Nasemaje? Na kwanza hata kama angefanikiwa hata kugusa, saizi yuko majeruhi. Yaani angefanikiwa hata ule mpira kumgusa, saizi yuko majeruhi. Unategemea na ukali wa ile shuti aliyopiga. Si umeona mwenyewe ukali wa ile shuti, kwa sababu kama Diarra akapigwa shuti kama ile na kashindwa kula nani, umeona? Na akapata maumivu, nadhani baada ya mechi ya nani alipata maumivu ya nyonga iliyofuata kucheza.
Iliyofuata
Sasa yule naye vile angefanya kwa hivyo. Kwa hiyo Kama ushahidi tukatoa ushahidi.
Luka alikuwa kama ushahidi.
Sababu ni shuti kali mno.
Na kiwango cha Elie Mpanzu mmeridhika nacho wana Simba au bado mnaendelea kumpa muda?
Yaani Elie Mpanzu kadri siku zinavyoona nini anazidi kuwa mtamu. Yaani siku zinavyokwenda anazidi kuwa mtamu. Yaani alivyoanza na sasa hivi, yani ndio maana kocha anasema anatengeneza timu kwa sababu anajua kwamba huyu mwanzo alivyoanza na sasa hivi tofauti. Yaani sasa hivi Elie Mpanzu sio anamaliza. Alianza anaingia dakika 20, anaingia dakika ngapi, lakini sasa hivi anamaliza. Yaani sisi tumalizika naye moja kwa moja.
Ateba Mbida.
Ateba Mbida achana naye huyo mtu. Huyo mtu achana naye. Yaani hivi tunavyoongea sasa hivi Kamerun wanafikiria kuna nini kumuita katika nani kikosi cha nani ya AFCON. Na hivi tunavyoongea unaweza kuta dakika ishaitwa.
Sikia tena Tanzania ameomba tena kuwa raia wa Tanzania.
Inategemea kwa sababu kwamba ujue hakuna mchezaji yote katika bara hili la Afrika ambaye haipendi Tanzania. Sio kweli. Hakuna mchezaji yote katika bara la Afrika ambaye haipendi Tanzania.
Tuweke sawa.
Hivi ninavyozungumza, sawa, hivi ninavyozungumza kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao washacheza hapa wa kigeni na wanaishi hapa Tanzania. Wapo kama kina Sunzu unawasikia hao, kina Waso, umeona kina nani huyu nani huyu. Huyu mwingine kina Chirwa. Sasa fikiria Chirwa anakubali kwenda kucheza kukaa Kagera huko polini. Hata kuondoka kwao mpaka leo. Kapita timu ngapi? Umeona eh?
Kapita Yanga.
Lakini anakubali Azam, KF, umeona Simba.
Azam. Simba mumtaki.
Inategemea. Simba kama kiwango chake kinaridhisha Simba anamchukua. Ushaona?
Mnatamani mchezaji gani katika ardhi ya Tanzania aende kuchezea Simba?
Kwa sasa
Yaani nyinyi kama nyinyi mnasema tukimpata namba fulani katika ardhi ya Tanzania na awe Mtanzania, nadhani mtaenjoy.
Katika ardhi ya Tanzania mchezaji ambaye anaweza kanani? Mchezaji mwenye nafasi Simba ni Feisal Salum peke yake. Feisal Salum peke yake, hamna mwingine katika Tanzania hii.
Tanzania?
Tanzania nzima katika mchezaji ambaye anaweza akakava Simba ni Feisal Salum peke yake.
Sawa. Kule upande wa pili hakuna.
Upande wa pili hakuna.
Kina Max wale.
Sasa ngoja kwa Sawa, Pacome sana anajua mpira, lakini Pacome umri wake mimi mwenyewe mimi hapa nilipo na miaka 50, lakini Pacome kanizidi.
Pacome.
Umri mkubwa. Kwani umri wake basi ushapotea. Mimi hapa nilipo nakaribia 50, na maana mwezi wa 4 natimiza 50. Umeona? Lakini Pacome kanizidi.
Ila ule Max
Max majeruhi.
Pancha nyingi.
Pancha nyingi.
Ila Dube?
Dube ndo kabisa. Dube mbana mpira kitoto ule. Sasa Dube unafananisha na Ateba. Dube unafanya Ateba. Ateba na kila kitu. Ateba Tofauti yao.
Tofauti wao kwa wapi?
Ateba ana nguvu, ana mbio, ana spidi, anajua kuna nini, anajua kufunga. Dube, unajua Dube mviziaji. Dube mviziaji tu. Niambie Dube kapiga chenga watu watatu wanne lini? Dube kapiga chenga watu watatu wanne kama anavyofanya labda Mpanzu, anafanya Ateba, anavyofanya Mukwala. Dube kafanya hivyo lini?
Piga hat-trick.
Saa trick Trick amecheza na nani?
Ligi kuu tangu inaanza.
Sopu kapiga hat-trick na hao Yanga. Yuko wapi leo Sopu?
Majeruhi kwa Azam.
Ndio maana nasema hat-trick kama hat-trick. Wapo sio peke yake Dube, wapo wengi wamefanya hat-trick. Kuna mtu alipiga hat-trick au alifunga wa Yanga na akamchukua na alipokuja Yanga kucheza.
Nani? Ditram Nchimbi.
Nchimbi nadhani, Ditram Nchimbi. Umeona? Kwa hiyo hat-trick ni vitu vya bahati tu.
Kwa hiyo na ile nayo pia zala mental.
Zali tu mentali. Zali tu mentali imemwangukia siku hiyo basi.
Nazungumziaje lakini pale mnapokutana na watani wenu wanakuambia gusa achia tunaenda kwao.
Ndio sasa hivi gusa achia Avic Town. Sasa sio kwa Avic Town au sio wapi? Sio tena gusa achia ile imeshaisha. Yaani sasa hivi ni gusa achia ligi kuu. Sasa hivi hapandi ndege. Nadhani hiyo sio kubisha. Wanapanda ndege sasa hivi? Wanapanda ndege?
Sio akiwa anaenda mbona kwenye ligi kuu
Kuna kauli mbili na kupa ambazo labda wewe unadhani ambazo zilikuwa kama za laana.
Ni laana tena.
Ni laana kwa sababu gani? Msemaji wao mara ya kwanza alisema kwamba Yanga hii haitofungwa mpaka akatoa nyimbo Yanga inafungwaje? Kwamba labda atokee malaika, akatokea malaika Azam aitwa Jibrili.
Kuna malaika alitokea.
Alitokea Azam aitwa Jibrili. Au hujasikia ndugu yangu? Akatokea malaika Azam Jibrili akavunja ule mwiko. Akaongeza tena laana nyingine juzi. Akasema kwamba tunaingia robo finali kwa kishindo, kuna lengi ya CAF tunakaa nafasi ya 5. Tayari akashakuwa msemaji wa CAF sasa sio nani. Akasema nafasi nani CAF nafasi ya 5. Sasa hivi sasa sijui wako nafasi ya ngapi hata sielewi.
Maanake walikuwa na ya 10 na ngapi, sio na tatu, sisi tunaona atashuka labda ya 20 na kitu. Sisi tuko nafasi ya 4 ya 5, ndio sisi tumekaa sasa.
Lakini CAF wenyewe wamezungumza, miongoni mwa takwimu walizozitoa 2024 hapo jana, takwimu zao zinaonyesha katika timu ambazo zinazofanya vizuri, Young Africans nafasi ya 9, Simba nafasi ya 13.
Sio kweli. Mimi siwezi sikia hizo.
Takwimu ndo nakupa hizo. CAF wenyewe wametoa ila kwa mwaka 2024 nazungumzia kwa mwaka,
Hizo labda hiyo kaka kwa mwaka 2024. Sawa, hivyo vitu nisikilize basi.
sio kwa mwaka, sio kwa miaka yote, kwa mwaka 2020.
Unajua hata juzi nimesikia kocha wao Saidi Abdalla, Saidi Ramadhani sijui. Amekuwa kocha bora sio wa mwezi gani? Sasa mimi nimejiuliza kuna nini? Kwa hiyo vitu vipo tu vinavyoweka vikatoka vikamwangukia mtu. Umeona?
Ozali ile.
Ni zali tu. Lakini kwa
Lakini mnaamini ya kwamba amefanya vizuri?
amefanya
Amefanya vizuri mwaka jana.
mwaka jana. Yaani mwaka takwimu zao mpaka wamefika finali ile.
Zile takwimu sasa. Mpaka CAF wenyewe wanazungumza.
Wamejitahidi kiasi chake. Wamejitahidi kiasi chake.
Lakini CAF wenyewe walipotoa sasa katika zile takwimu za takwimu bora za muda wote, Simba kasogea mpaka kufika nafasi ya 7, Young Africans kwenye nafasi 28 hayupo.
Lakini unajua kwa sababu gani? Nafasi?
28 hayupo.
Asante sana, umenisaidia kwa kitu. Nafasi ya 28 hayupo. Sasa yuko nafasi ya ngapi? Maana kama nafasi ya 28 hayupo, yuko nafasi ya ngapi?
Mimi naenda tujiulize.
Ndio hapo nani? Sasa kuna kitu ambacho labda hawa ndugu zetu hawakielewi. Unaona? Sisi katika bara la Afrika, timu yoyote ikipangiwa na Simba inaogopa. Yoyote ile. Al Ahly hao. Si ndio mabingwa wa historia ya Afrika ni? Lakini leo wakibaki kwenye kundi bu wameangukiwa na Simba, wanaanza kuogopa.
Wanakujaje tena?
Wanakujaje Tanzania? Lakini Simba si hatumuogopi mtu yote.